Anawapambia sheitani wanadamu, an yuharifahum, awaondoshe anil haqi walhuda, awaweke mbali na haki na uongofu. Allah anaendelea kusema, wa idha qila lahum, hao wanafiki wakosefu wa imani wakiambiwa, taalau, njooni, ila ma anzala Allah, katika hukumu ambazo Allah ameziteremsha, wa ila rasuli, njooni kwa bwana mtume awafafanulie hukumu za Allah. Raaita almunafiqina, hapo utawaona wale wababaishaji katika imani, utawaona wanafanya nini? Yasudduna anka sududa, wanajizuia kweli kweli, wanagoma kweli kweli, hawataki kuja katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ambayo hakimu wake nambaruani ni Bwana Mtume. Hawataki kuja katika mahakama hiyo, eh? Tumefahamiana. Angalia, Mungu anamwambia Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi. Hakusema fahkum baina almu'minina. Hata kama mtu si Muislamu amegombana na Muislamu, lakini mwenye haki siyo Muislamu, Uislamu hausemi umnyime haki yake Muislamu na ni asiyekuwa Muislamu eti kwa sababu huyu ni Muislamu. Hapana, Uislamu hausemi hivi. I'dilu, kuweni waadilifu, eh? Au waaksitu, kuweni watu waadilifu, lianna Allaha yuhibbu almuqsitina. Ndio maana Bwana Mtume anamjua huyu ni Myahudi, ananitukana, ananibughudhi, hakuniamini, lakini haki alipoiangalia akaikuta ni ya Myahudi na kaampa haki yake. Umefahamu, eh? Alafu kwa nini Bwana Mtume asipendwe? Unauliza kwa nini Mtume alipendwa hivi? Kama hivi wewe utakosa kumpenda Bwana Mtume? Utakuwa ni mtu wa ajabu. Ni lazima umpende Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume. Ni huyu ambaye aliwekewa amana na watu wa Maka, Makuraishi ambao wamemtukana, wamemsumbua, hata wakaweka kongamano wachukue uamuzi kati ya moja ya mambo matatu, lakini likiwemo wamuue au wakamtupe majangwani huko, au wampoteze kabisa mbali, lakini asiwepo mtu anayeitwa Muhammad, ibakie tu katika historia alitokea mtu huyo. Lakini anapewa amri ya kuhama Bwana Mtume, anamwita Ibnu ammihi Ali ibn Abi Talib, fulani alinipa kiasi chake hichi, fulani alinipa kiasi chake hichi, fulani alinipa haki yake hii, kwa hivyo mimi nitaondoka, lakini wewe usiondoke mpaka uhakikishe haki za watu hizi zimerudi kwa wenyewe. Hebu jifananishe wewe, mtu kashakukera sana, kashakutukana sana, lakini kulikuwa kuna pesa zake kwako na wewe unataka kuondoka, utampa? Shafahamu, eh? Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Subhanallah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lakini liman kana yarju al-akhirah, eh? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana anatutanabahisha na kusema wa idha qila lahum, hao wanafiki wakiambiwa taala, njooni, ila ma anzala Allah, muje katika mahkama Aliyoiteremsha Allah subhana. Hii ni mahakama ya Mwenyezi Mungu. Wa ila rasuli, muje kwa Bwana Mtume sallama. Kazi ya Bwana Mtume liyufassila bainakum fima tanaza'atum fihi, ili mtume atoe maamuzi na hukumu kupitia maamuzi yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, aliposema taalau ila ma anzala Allah, kwa maana taalau, njooni, fatahakamu, hukumianeni, ila kitabillah, katika kitabu cha Allah. Kwenye kitabu cha Allah peke yake ndio kwenye hukumu eh? Huwezi kupata hukumu yoyote nje ya kitabu cha Allah alafu hukumu hiyo ikawa ni hukumu ya haki, haitopatikana. Nakwambia kwa mujibu wa Qur'ani, haitapatikana hukumu yoyote iliyo nje ya Qur'ani alafu hukumu hiyo iwe hukumu ya haki, haitapatikana, haipatikani. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, anatuambia Mungu, raaitahum, utawaona, raaita almunafiqina, utawaona wanafiki, yasudduna anka sududa, wanajizuia, hawataki, hawataki. Ay raaitahum linifaqihim yuriduna anka, wanakupuuzilia mbali, i'rada, upuuzaji wa kweli. Amesema subhana katika Suratul Munafiquna, wa idha qila lahum, wanafiki wakiitwa wakiambiwa, taalau, njooni basi kwa yale makosa yenu mulio mkosa Allah, mukija kwa Bwana Mtume, yastaghfir lakum rasulullahi, mtume wa Allah atawatakia msamaha yeye. Taalau, nyie njooni mukiri kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, ubinadamu ulitupitia, ya Rasulallah, sheitani alitupitia, tuombee msamaha kwa Allah. Sasa wa idha qila lahum taalau, njooni basi, mtume anawasubiri, yastaghfir lakum rasulullah, ili mtume wa Allah awatakie msamaha. Allah anasema lau ruusahum, wanageuza vichwa vyao kwa Muhammadi. Kwa Muhammadi sendi, ushafahamu eh? Lau ruusahum, wanageuza vichwa. Waraaitahum, na utawaona yasuduna, wanajizuia, hawataki, hawataki. Wahum mustakbirun, hali ya kuwa bado wanaendelea kushikamana na kibri chao. Kwa sifa hizo walizokuwa nazo wanafiki, ndiyo Allah akamwambia mtume wake pamoja na wafuasi wake, anawambia sawaun alaihim, hawa wanafiki ni sawa sawa. Kwa ufupi, usipate tabu. Astaghfarta lahum, ukiwaombea msamaha, am tastaghfir lahum, au usiwatakie msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, Mungu hawasamehi tena. Tunafahamiana eh? Kwa kibri hichi cha wanafiki, hata pale walipoitwa njooni kwa Bwana Mtume mukiri makosa yenu, Mtume atawaombea msamaha yeye. Lawa ruusahum, wanakengeusha vichwa vyao, hawataki kuelekea upande aliyoko Mtume. Waraaitahum yasudduna wahum mustakbirun. Ndio Allah anakwambia wewe kama wewe, sawaun alaihim astaghfarta, nimekwambia wewe kama wewe. Kwa hiyo tunamuacha mtume sasa hivi ni wewe na mimi, sawaun alaihim, kwa watu walio na sifa ya unafiki, Ni sawasawa juu lako, astaghfarta lahum, ukiwaombea msamaha, au am lam tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha, lan yaghfira Allahu lahum. Kwa maana hiyo anasema Allah, usijisumbue. Watu hawa Mungu hayuko tayari kuwasamehe. Watu gani? Wanaoamua kuikataa hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Ukiwaombea usiwaombee, sawaun alaihim, ni sawasawa tu kwao, eh? Kinyume chake aya hii, au wanaita katika usomaji mafuhumu mukhalafa. Kinyume chake, kama mtu atakuwa mu'min, kama mtu atakuwa anaishi na twaa ya Allah, ukimtakia msamaha, ukimuombea dua, Mungu anakubali. Ndio kinyume chake hicho, eh? Ikiwa wanafiki Mungu anatuambia sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Kumbe iko nafasi ya waumini kuombeana na kutakiana istighfar, huyo muumini awe hai au awe amekufa. Kuwa amekufa ni ule ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume akiwa kaburini anawaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusalu, muombeeni msamaha. Kwa hivyo muumini ananufaika na dua za ndugu zake waumini, wawe waumini hao wanaoombewa dua wako hai au wamekufa, wanatakiwa msamaha, wawe wako hai wawe wamekufa, ili mradi wawe na sifa ya imani. Tunakwenda pamoja, eh? Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin. Hawa watu hawa waliotoka katika hukumu za Allah, Mungu anawaita ni watu mafasiki. Sawa? Na kule ndivyo ilivyokuja, eh? Katika zile aya tatu, moja inasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Kwa hivyo Allah anasema inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, maadamu Mungu kawaletea haki kwa makusudi kabisa, hawaitaki haki, wakaamua kutengeneza yao, Mwenyezi Mungu anawaacha waende hivyo wanavyotaka, kama alivyomwambia mtume wake, dharuhum yakhudhu wayalabu hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun. Kama hawaitaki haki, waache wacheze na dunia, waache wazame na dunia yao. Kuna watu wanahisi wameshafika duniani, wameshafika katika dunia, hawaondoki tena. Mungu hili hataki, haelewi. Kwa nini unaiba? Haelewi. Kwa nini unazini? Haelewi. Dharuhum yakhudhu wayalabu, wache wacheze, watawazame, wacha wafanye wanalotaka, si kama kwamba Mungu karidhika, eh? Hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun. Siku gani hiyo? Yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan. Kuna siku viumbe wote watatoka katika makaburi. Wewe ulioiba milioni 1 utakuja kutueleza siku hiyo. Wewe uliochukua milioni 500 utakuja kutuambia siku hiyo. Leo si hujapata kesi, leo si hujahukumiwa, umekaa pembeni tu. Wallahi kesi hiyo haijasomwa, haijasomwa bwana. Yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan kaannahum ila nusubin Yufidhun, kama vile unavyoona baadhi ya nchi siku za mambo yao unayakuta magari yanatoka kila upande, wengine wako juu ya mabodi, wengine wamekaa katika boneti ya dereva. Hakuna sheria siku hizo. Wanakwenda wapi? Wanakwenda kwenye uwanja wa kukusanyika watu, watu wapeane taarifa. Basi na siku hiyo utake utakwenda katika uwanja huo, usitake utakwenda katika uwanja huo. Aina almafar, kalla la wazar, ila rabbika yaumaidhin. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Fakaifa, Allah subhana anasema fakaifa, hali itakuwaje? Fakaifa idha asabatuhum musibatun, pale utakapowafika wao msiba, fitna, adhabu. Idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aidihim, kwa yale makosa yaliyotangulizwa na mikono yao. Fakaifa idha asabatuhum musiba, hali inakuwaje pale watakapofikwa na msiba, bima qaddamat aidihim, kwa kile kilichotangulizwa na mikono yao. Aifa kaifa yakunu haluhum idha aqabahumullah, pale Mungu atakapowaadhibu bidhunubihim, kwa yale makosa yao, wa mima janathu aidihim, na kwa kile kilichochumwa na mikono yao, minal kufuri wal maasi. Jawabu au suala hilo jawabu lake ni hili: ayaqdiruna an yadfa'u anhumul adhaba, wakati huo watakuwa na uwezo wa kujikinga na adhabu hiyo ya Mungu. Mungu hawapelekei adhabu watu isipokuwa bima kasabat aidihim, wameshachuma, wameshastahikiwa adhabu. Mungu anaileta adhabu sasa. Je, wataweza kujinusuru na kujikinga na hiyo adhabu? Hii kaifa, jawabu lake ndiyo hilo eh? Kaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aidihim, ay kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje? Idha aqabahumullahu bidhunubihim, Mungu atakapokuwa akiwaadhibu kwa sababu ya makosa yao, wa bima janatuhu aidihim, na yale madhambi yaliyochumwa na mikono yao, minal kufuri wal maasi, katika ukafiri na maasi. Ayaqdiruna, watakuwa na uwezo wakati huo, an yadfa'u anhumul adhaba, kujikinga na adhabu ya Mungu isiwafike, wataweza? Shafahamu eh? Wakati mwingine kuna mambo yanatokea duniani na yale mambo huwa yanazungumzwa na mamlaka. Wewe ukiyazungumza unaonekana kama unafanya kejeli, na ile kejeli kama unawafanyia wakubwa, kumbe unataka kuwasomesha watu masala ya dini. Lakini sasa inabidi unafika wakati ile dini kuisomesha inakuwa ngumu Waislamu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ametuletea mtihani wa korona. Hatujui kama ilikuwa ni adhabu au yalikuwa ni maradhi. Sasa dunia nzima iliona kinga ya kujihifadhi na korona ni kuweka vitambaa katika midomo. Sasa Mwenyezi Mungu ndiyo anauliza, hivi vitambaa hivi vinaweza kweli kuwahifadhi na adhabu ya Mwenyezi Mungu kama korona ni adhabu? Sasa unapouliza namna hiyo na unapotoa mfano kama huo, kama kwamba wewe unapingana na mamlaka. Hatupingani na mamlaka, bali tunawafahamisha Waislamu, tunawafahamisha walimwengu njia ya kuepukana na adhabu au na mitihani ya Allah ni kukimbilia kwa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuyaepuka maasi na kuyaepuka makatazo yake. Sasa tunaposema Maneno kama haya wakati mwingine katika masikio ya watu wengine yanatafsirika kinyume na hivi tunavyokusudia sisi, kwa sababu hizi aya mimi nikitafsiri hapa kwa ule uwezo wangu alionipa Mungu, kuna mtu mwingine anaisikia tafsiri yangu alafu anaitafsiri tena ile tafsiri yangu, alafu ile tafsiri aliyotafsiri yeye ndiyo anayohisi hii ndiyo tafsiri aliyokusudia mwalimu. Unanitafsiria na utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu ninavyotafsiri mimi kuwasomesha Waislamu wenzangu dini ya Allah. Nyuma ya ukuta sina kingine. Tunakwenda pamoja. Tai thumma jauka, kisha hawa wanafiki wanapokuja kwako, yahalifuna billahi, ile silaha yao ya tatu wanaapa, wanamuapia Mwenyezi Mungu, wallahi tallahi billahi in aradna, hatukusudia sisi katika kutaka tukahukumiwe kwa Ka'b ibn al-Ashraf, hatukuwa tumekusudia illa ihsana, isipokuwa tulikuwa tunakusudia kujenga mapenzi baina yetu na wasiokuwa Waislamu. Shafahamu kwa nini umekwenda kufutarishwa na kafiri? Ihsana. Tunakusudia kujenga mapenzi, sisi ni wamoja. Ala, umeona eh? Wayahalifuna, na viapo wataapa, wallahi wallahi, in aradna, hakuna tulilokusudia illa ihsana. Hivi ihsani hii mboni hakuianza Bwana Mtume? Na alikuwa anaishi na Mayahudi pale Madina Na Ramadhani mwaka wa pili imefaradhishwa pale Madina. Mboni Bwana Mtume hakuwaalika akina Ka'b ibn al-Ashraf, njooni tufutari kwa ujirani mwema? Hakuwaalika makafiri, jamani njooni tufutari kwa ujirani mwema. Wewe haya umeyapata wapi? Hoja yake in aradna illa al-ihsan. Subhanallah. Sasa Qur'ani huo ndo mtihani wake. Hata ukijificha chochoroni, kama wewe ndio muhusika, itakufata huko huko. Umefahamu eh? Jifiche wewe chochoroni, lakini wallahi kama mzinifu itakufata huko huko. Thumma jauka, wanafiki alafu wanakujia, yahalifuna billah, wanaapa kwa majina ya Allah, in aradna, katika hili la kwenda kuhukumiana katika hukumu zisizo za Kiislamu kwa mtu ambaye si Muislamu, hakuna tulichokitaka illa ihsana, isipokuwa tulikusudia kujenga mahusiano mema, wa taufiqa na tulikusudia nini? Taufiq, kujenga muwafaka, kujenga maelewano. Ay thumma jaaka haulai almunafiqun lil'itidhari wakati washalikoroga sasa huwa wanakuja kutaka udhuru, amma iktarafuhu, kutokana na yale walioyakosa wakayafanya, minal auzar, katika madhambi. Yukusimuna, tena wanaapa billahi ma aradna bitahakum, kwa kule kwenda kuhukumiana, ila ghairika illa sulha wataalifa, na kuzoeana, baina alkhasmaini, baina ya wagomvi wawili. Wama aradna rafdha hukumika, hatukukusudia sisi kuitupilia mbali na kuipuuza hukumu yako ambayo inatoka kwa Allah. Maneno haya wanajitetea na viapo juu, sawa? Watu wanataka kuaminiwa kupitia mgongo wa kiapo. Watu wengi huwa wanaapa ili waaminiwe, na maana ya kiapo, mtu anakwambia usiniamini mimi, muamini Allah ambaye ameteremsha kitabu hiki. Subhanallah, yani watu wanamuweka kati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhana anatoa maamuzi. Ulaika alladhina, Anasema Mwenyezi Mungu, watu hao ni wale watu ambao kwamba ya'lamullah, Mungu anakijua ma fi qulubihim, kile kilichomo ndani ya nyoyo zao. Usishughulike na viapo vyao, sawa eh? Viapo visikushughulishe, mavazi yasikushughulishe, maneno yasikushughulike. Kwa sababu gani? Ulaika, hao ni watu alladhina, ambao kwamba yaalamu Allahu, Mungu anajua, na ametumia mudhari kwamba hili ni suala endelevu katika zama zote, Mungu atawajua wanafiki. Yaalamu Allahu ma fi qulubihim, anajua itikadi iliyomo ndani ya nyoyo zao. Mungu haangalii mavazi yako, haangalii maneno yako, hazingatii viapo vyako, anazingatia itikadi yako. Wewe ni nani? Anajua Mungu huko. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mungu haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum. Usipate tabu ya kuswali siku 10 ukajisugua katika zulia letu mpaka ukalichana ili uonekane una sijida refu eh? Usipate tabu hiyo. La yandhuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, haangalii mili na mavazi yenu, walakin yandhuru ila, anaangalia hapo katika nyoyo, ukoje, unamwamini nani? Shafahamu? Tayib, ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, hawa Mungu anawajua kuwa ni wanafiki eh? Yukadhibuna, wanasema uongo tu hawa. Wallahu ya'lamu ma fi qulubihim minan nifaqi wal makri, na vitimbi, wal khadia, na khadaa, wa hum yuriduna, na hao lengo lao kubwa wanafiki, an yakhdauka, ni kukuhadaa wewe Muislam, au ni kumhadaa Bwana Mtume, au an yakhdaukum, ni kukuhadaeni nyie Waislamu eh? Wanafiki wanaweza wakakusanyika hata katika darasa letu ile eh? Wakawa wa mbele kabisa, lakini lengo lao an yakhdaukum, kuwahadaeni muwaone kuwa ni Waislamu wenzenu, kumbe wao hawako kabisa katika imani. Kwa hivyo Mungu anakupeni taarifa, la yandhuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yandhuru ila qulubikum. Mungu anatujua kila mmoja wetu katika darsa la Masjidi Taqwa amefata nini. Sawa eh? Sikutishi isipokuwa nataka ujiangalie mara mbili. Umefahamu? Sikutishi na kutaka ujiangalie mara mbili, kwa sababu unaweza ukahudhuria mahala yanapouzwa manukato siku ya Kiyama, wewe usiwe hata na harufu ya manukato. Na kikawaida mahala panapouzwa manukato, Mtume kapapigia mfano, ukikosa kununua utapata ile panapo yatakurukia rukia. Kama ukupata kuonjeshwa, angalau muda wote wa kukaa pale utakuwa umepata harufu nzuri. Tuko pamoja katika vikazi kama hivi. Lia sana kuondoka katika kikazi hiki, alafu mbele za Mwenyezi Mungu hukawa huna maksi za thawabu. Lia. Hivi ni vikazi ambavyo Mwenyezi Mungu anawateremsha malaika wake watukufu. Malaika wake wanatupa ulinzi, malaika wake wanatuombea dua, mpaka masamaki wanatuombea dua, mpaka majiti yanatuombea dua, mpaka mawe yanatuombea dua, mpaka nyota zinatuombea dua. Alafu wewe uondoke katika hadhara hii siku ya Kiyama, Mungu akakwambie kwamba kweli ulikuwa unakwenda meli nne, lakini jiulize hata we mwenyewe, meli nne ulikuwa unakwenda kwa madhumuni gani? Shafahamu? Tayeb. Fa'arid anhum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fa'arid anhum, wanafiki wapuuze. Ai a'rid an muaqi.
Muakabatihim lilmaslahati, ushawajua fulani na fulani ni wanafiki, lakini usije ukawaadhibu kwa sasa, kwa sababu wasiokuwa Waislamu watasema Muhammad kachanganyikiwa, sasa anawaua wafuasi wake. Ushafahamu eh? Lakini Bwana Mtume alifahamishwa fulani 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 wanafiki, lakini usiwaue. Ndio anaambiwa fa'aridhu anhu, ay fa'aridhu an muaqabatihim lilmaslahati, kwa ajili ya maslaha ya kuufanya Uislamu bado uonekane ni dini iliyotulia. Wala tudhhir lahum ilmaka, wala usiwadhihirishie kwamba wewe umewafahamu eh? Usiwadhihirishie bima fi bawatinihim, kwa yale yaliyomo ndani yao. Wala tahatiku sutrahum, usivunje ile stara yao. Hata yabuku ala wajalin wa hadhari, ili wanafiki kila wanapokuja kukaa na nyinyi wawe na tahadhari. Je, nishajulikana au sijajulikana? Ushafahamu eh? Wamenifahamu au hawajanifahamu? Awe kila siku anapata tabu hiyo, sisi tunaendelea na darsa zetu. Uongo bwana. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qul lahum, nimeruka, fa'aridhu anhum wa'idhhum, la msingi wape mawaidha, wape mawaidha, ay uzujuruhum, wakataze, wakemee, anil makidi, waache kufanya vitimbi, wanifaki, waache unafiki, biqawari'il aya, kwa kuwagonga na zile aya zinazoelezea wanafiki fi darkil asfali minan nar. Anaambiwa Bwana Mtume usiwaadhibu hawa, lakini wape mawaidha kwa zile aya nzito ziwe zinawabagua, wakikaa chini pasikalike. Naambiwa mimi nimeonekana, ameshanijua. Umefahamu eh? Tayib, fa'aridhu anhum waidhuhum, wape mawaidha, wa kullahum, wambie watu hao wanafiki, fi anfusihim, mambo yatakayoingia ndani ya nafsi zao, qaulan baligha, wambie maneno makubwa yatakayokwenda mbali sana katika nafsi zao. Mtu ajifahamu, kumbe mie nishafahamika, mimi kumbe mnafiki, ajijue eh? Na anajijua mtu kuwa ni mnafiki kutokana na zile sifa alizozizungumza Bwana Mtume. Umefahamu? Tunakwenda pamoja eh? Ai ansihuhum bima bainaka wa bainahum bikalamin balighin, kwa maneno yaliyokwenda deep, muathirin, yenye kuathiri, yasilu ila suwaidai qulubihim, yafike mpaka huko katika kile kinyama cha nyoyo zao, yafike moyoni huko. Yakunu lahum radian, ili maneno hayo yaweze kuwarejesha huko waliko. Walinifaqihim zajira, ili maneno hayo kutokana na unafiki wao yawakemee. Thumma akhbara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anatoa habari ambayani wadhifati rusuli, kuhusiana na kazi ya mitume. Faqal, Allah mtukufu anasema wama arsalna min rasulin, hatujapatapo kumpeleka mtume yoyote illa liyutaa, isipokuwa jambo la kwanza lazima mtume aheshimiwe. Ushafahamu ule utovu wa adabu wa mtu kusema kwani mtume nani? Mtume si kama mimi bwana, na yeye sikazaliwa. Huo utovu wa adabu mkubwa kabisa mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu. Ushafahamu eh? Arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, alafu watuaziruhu watuwakiruhu. Mtume lazima apewe heshima. Aziru azara, ichi kitendo kumpa uazizi na kumpa heshima bwana mtume.
Watuaziruhu, alafu watuwaqiruhu, lazima mtume aheshimiwe. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo usikurupuke tu, mtume na mimi sawa sawa, mtume na wewe sawa sawa. Kajifiche katika pango basi na wewe maadui wasikuone. Umefahamu eh? Subhanallah. Anatuambia hivyo ndio wadhifa au kazi ya mitume. Wama arsalna min rasulin, Allah anasema hatujapatapo kumpeleka mtume yoyote ila isipokuwa tunapompeleka mtume liyutaa, tunampeleka kwa ajili aheshimiwe. Hiyo mafuulul ajili unaweza ukasema hivyo, jumla ya kitendo hicho eh? Liyutaa, kwa ajili, kwa madhumuni, kwa malengo mtume aheshimiwe, na anaheshimiwa biidhnillahi, kwa amri ya Mungu. Mungu ndiyo aliyosema kila mtume aheshimiwe. Shafahamu? Ndiyo maana ukaona wakati mwingine mtume anasema mimi sijifadhilishi kwa mtume yoyote katika mitume walionitangulia, wala msinifadhilishe. Shafahamu? Kwa sababu wote ni mitume wa Allah, wapate heshima yao kuwa ni mitume, pamoja na kwamba Allah mwenyewe anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, lakini bado wapewe heshima. Tayib, anatuongoza hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa mtume huyo aheshimiwe biamri llahi taala, fataatuhu, kwa hivyo taa ya kumtii mtume taatun lillahi, ni taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa maasiyatuhu, na kumuasi bwana mtume maasiyatun lillahi, ukimuasi bwana mtume umemuasi Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Ukimuasi bwana mtume umemuasi Allah tabaraka wa taala. Walau annahum, lau wao wanadamu, idh dhalamu anfusahum, pale wanapozidhulumu nafsi zao kwa makosa mbalimbali, jauka, alafu wakaja katika hadhara yako, fastaghfarullaha, wakamuomba msamaha Mungu mbele yako. Hapa alipo bwana mtume pana nafasi yake na daraja yake. Istighfari wangeliweza kuomba hata huko kwao, lakini alipo bwana mtume nafasi hiyo Mwenyezi Mungu kaipa hadhi. Kwa hivyo waje katika hadhara ya mtume, alafu wa watu wamuombe msamaha Allah subhana, alafu wastaghfara lahumur rasul, na bwana mtume na yeye akawatakia msamaha. La wajadullaha tawwaban rahima, wangelimkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupokea toba na ni mrehemevu. Daraja ya Mtume Muhammad eh? Yani mtu amefanya maasi, mtu amejidhulumu, ameidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi huko alikofanya, basi Mwenyezi Mungu anampa maelekezo ya haraka kupokelewa msamaha wake, aje alipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu alete istighfar, alafu na Mtume sallama amuombee msamaha eh? Tumefahamiana. Sasa aya hii mwenzetu maswahaba wenzetu, ilikuwa Bwana Mtume yuka hai, popote wanapokosea wanakuja kwa Bwana Mtume. Je, siye ambaye tumekuja leo, Mtume kashatawafu, tuna nafasi gani na aya hii? Au hii aya ni mansuhu baada ya kuondoka Mtume? Basi aya siyo mansuhu. Unaweza ukenda mahala alipolazwa Bwana Mtume, kaburini kwa Bwana Mtume, ukamwambia Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu mimi amenieleza nikiwa nimeteleza nije katika hadhara yako ya Rasulallah, nimuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na wewe Mtume wa Allah niombee msamaha.
Tuko pamoja eh? Hili halina shaka. Tunavyosomeshwa sisi ni jambo pia limethibiti na limetokea huko nyuma. Watu wamekwenda katika hadhara ya kabri la Bwana Mtume wakazungumza hivyo, ruya ikaja, akaambiwa huyu bwana tayari amesamehewa. Ndiyo yule mshairi mmoja, hata ukienda katika sherhe ya al-Imam Ibn Kathir abiati hizo utazikuta, ijapokuwa wale wasiopenda wamezisema hizo abiyat riwaya yake ni dhaifu, lakini sie tunaozipenda kama al-Imam Ibn Kathir huwa tunaziimba siku zote abiyati zenyewe. Huyo kijana alikuja katika kabri la Bwana Mtume akasema, ya khaira man dufinati fil qa'i a'dhamuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akam. Ubeti mmoja ulikuwa hivyo. Akaendelea kusema, nafsi alfidau liqabri anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu walkaram. Haya maneno ya huyu kijana katika hadhara ya kabri la Bwana Mtume. Akaendelea kusema, anta shafiu alladhi, wewe ndiyo muombezi ambaye turja shafaatuhu, unatarajiwa uombezi wake siku ya Kiyama, unatarajiwa uombezi wake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaombewa wapi? Anasema ala sirati idha ma zallatil qadamu, wakati pale watu wanapita katika siratwa, njia mzito sana, nyayo zinateleza. Dua ya Bwana Mtume hapa ndipo inapotarajiwa. Atasema ya Rabbi sallim ummati, sallim ummati. Tutapita hapa si kwa sababu ya kingine isipokuwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema waswahibaka fala ansahuma abada, na maswahibu zako wawili uliolazwa nao hapa sitawasahau ya Rasulallah. Minni salamu alaikum ma jara alqalamu, na kutoleeni salamu muda wa kuwa kalamu inaandika, iendelee kuandika, na watolea salamu mpaka siku ya Kiyama. Maana yake aliposema maneno haya ikaja ruya, akaambiwa mwambieni yule kijana dua yake imekubaliwa, na hatujaambiwa kuwa aya hii tayari imenasikhiwa. Tumefahamiana eh? Ndiyo yule nani anaitwa huyu ambaye siku hizi anaambiwa mshirikina nani, akasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, ewe mbora wa viumbe, na nani mimi wa kumkimbilia siwaka, usiokuwa wewe Muhammad, inda hululi lhadithi lamimi, wakati yanapotokea matatizo nimemwasi Allah, nikimbilie kwako. Ndio Mungu alivyosema, walau annahum idhalamu anfusahum thumma jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lakini kuna baadhi ya wenzetu wanasema maneno haya ni ushirikina eh? Lakini sisi hatuamini hivyo. Tunasema ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali naye nani tena mimi, mali man aludhu bihi, nani nimkimbilie siwaka usiokuwa wewe. Wenzetu wanasema hapa wa kumkimbilia ni Allah moja kwa moja, lakini Allah mwenyewe ndio aliyetuambia walau annahum idhalamu thumma jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Siwaka inda hululi lhadithi lamimi, wakati yanapotokea matukio makubwa makubwa, basi ya Rabbi, kwa baraka ya Rabbi, muangalie mtume wako, sisi ni wafuasi wake ya Rabbi. Tumefahamiana eh? Wala yadhika rasulallahi jauka bi Ujaji wangu mimi kwako wewe ya Rasulallah hauwezi kukupa matatizo yoyote. Idhil karimu tajalla bismi muntakimi, pale Allah subhana atakapokuja kudhihiri siku ya Kiyama kwa lile jina zito kabisa, kwamba atawanakamisha wale waliokuwa wamekwenda kinyume. Atakayekimbilia kwako hatopata matatizo. Huwezi kukimbilia siku hiyo, uanze kukimbilia leo. Mshafahamu? Mtume umkimbilie leo bwana. Fa inna min judika dunia wa dharrata, katika neema alizokupa Mola kwamba wewe ni mtukufu katika dunia, katika neema alizokupa Allah wewe ni mtukufu akhera. Dunia dharra wake ni nani? Akhera. Dharra manake ni mweza, kama mke mwenza anaitwa dharra. Ushafahamu? Usiwaone wakapendana sana, si kweli, wanapendana tu, lakini kidogo mashaka yamo. Kwa hivyo mke mwenza anaitwa dharra. Kwa hivyo ndio anasema fa inna min judika, katika utukufu aliokupa Mola wewe adunia, amekupa utukufu katika dunia, wa dharrataha, na katika mwenza wa dunia pia wewe Allah amekupa utukufu. Wa min ulumika ilma lawhi wal qalam, na katika jumla ya ilmu alizokupa Allah ni zile ilmu zilizoko katika lauh na qalam. Mwenyezi Mungu alimpeleka huko mtume wake, sio? Kwa hivyo imekuja wa min ulumika baadhi, sio kwamba mtume kapewa ilmu zote, ziko ilmu za siri Mwenyezi Mungu kampa mtume wake na hakutaka azifikishe kwa wafuasi wake. Tumefahamiana? Kwa hivyo ndio aya tunayosimamia leo. Allah subhana anatuambia walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka, wangelikujia wewe, wangelikuja katika hadhara yako, mahala alipo Bwana Mtume si sawa sawa na mahala alipokaa mtu mwingine yoyote. Ndio maana ya kutakiwa kwamba tukiteleza twende kwa Bwana Mtume. Alafu tukifika kwa Bwana Mtume tufanye nini? Fastaghfirullah, wa kumuomba msamaha ni nani? Mwenyezi Mungu. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu, lakini katika hadhara ya Bwana Mtume. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, kama Muhammad ni sawasawa na mtu mwingine, kwa nini basi usiambiwe alipo rafiki yako Bwankombo ndo ende ukaombe? Umefahamu? Lakini iwe kwa Bwana Mtume kiko kitu. Anapokaa Bwana Mtume ni mahala pa sharafu. Na ndiyo maana hata Mtume mwenyewe wakati anapelekwa safari ya Isra na Miraji, wakati umekwenda sana mnisame, wakati anapelekwa Isra na Miraji alifika katika mji wenye mitende mingi. Wakati huo inaitwa Yathriba. Shafahamu? Alipofika pale akaambiwa enzi Muhammad, hapa shuka. Akaambiwa swali rakaatain, swali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili amerudi katika Buraq, anaulizwa na mwenyeji wake, atadiri Muhammad, unajua aina sallaita, umeswali wapi wewe? Mtume kwa kuwa ni mwanafunzi anataka apate faida, na sisi tupate faida. Akasema mimi hapana, sipajui. Akaambiwa sallaita bitaiba, umeswali wewe katika mji unaoitwa Taiba, mji wa Madina. Kwa nini umetakiwa uswali? Ule mji ni mtukufu kwa sababu wewe utauhamia mji ule. Yani ule mji wa Madina unapata utukufu kwa kuwa atahamia nani? Bado hajahamia hivyo. Ndio maana makafiri wa Maka na fitna zao na ushenzi wao, lakini Mungu anamwambia Bwana Mtume, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihi, Mungu hawezi kuwaadhibu makafiri wakati wewe rahmatun lil alamina uko katika ardhi ya Maka mpaka uhame. Na alipohama Maka Bwana Mtume, makafiri hawakuuawa katika Badri? Na baada ya hapo waliendelea tena kuwa na utawala makafiri? Shafahamu? Kwa hivyo alipo Bwana Mtume ni mahala patukufu sana. Na siku yake Mungu akikupeleka Maka, na inshallah nataka ufatane na mimi kwa sababu nina taasisi napeleka mahujaji.
Ufatane na mimi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, nikupeleke pate katika raudha kwanza, ukaswali mahala pale kwa uwezo wa Allah. Baada ya hapo uende kwa Bwana ukamtolee salamu. Japokuwa wenyewe siku hizi hawaruhusu kusimama pale, utamwambia tu assalamu alaika ya Rasulallah, salamu alaika ya Ababakar, salamu alaika ya Umar. Ya Rasulallah, nimekuja kwa ile aya iliyoko katika surati Nisai. Unapita huku naenda zako, eh? Ile aya nimekuja na muomba msamaha Allah, na wewe ya Rasulallah unanisikia na niombee. Usije ukafikiri Bwana Mtume hasikii, eh? Anasikia. Kisha kumtolea salamu tu na yeye hanyamazi mpaka akurejeshe salamu, kwa hadithi sahihi Waislamu, eh? Shafahamu. Na kuna hadithi katika Musnad wa Ibn Ya'la zimekuja riwaya hizo kwamba mitume wa Mungu hawafi isipokuwa wameondoshwa tu katika dunia. Tunafahamiana? Haya. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul, na mtume akawaombea msamaha, la wajadullaha tawwabar rahima. Tunakuomba ya Allah, kwa fadhila zako na kwa rehma zako, tujaalie sisi tuwe wafuasi wa kweli wa mtume wako Muhammad. Tuwafikishe tufuate sunna zake, tuwafikishe tushikamane na maamrisho yake na makatazo yake, ili ya Rabbi kwa fadhila zako asimame mbele yako kutuombea. Ya Rabbi, tusamehe makosa yetu, tuondoshee mitihani katika nchi yetu, tujalie baraka na kheri kwa watoto wetu ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina.